Mwanzo 49. Mwanzo 49, 25, 26.
Mwanzo 49 25 26, maandiko yanasema,
Ndio.
naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba.
Aha.
26 Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
Mibaraka ya baba yako. Hebu kila mmoja aseme mibaraka ya baba yangu. Kama unaelewa ninachomaanisha, sitoi tu sauti yote, unaibana ya nini? Hebu sema mibaraka ya baba yangu imepita.
Imepita.
Baba, tusoma hilo andiko au kila mtu fungua hilo andiko kwenye Biblia yako, alafu tuimbe huo wimbo.
Mwanzo 49 mstari
Uzuri tuna kiongozi wa sifa yuko hapa na Roho wa Mungu yuko juu yake. Tutauimba huo wimbo mpaka ukolee. Bwana asifiwe. Twende baba.
Mstari wa 26 unasema,
Moja, mbili, tatu, kila mmoja asome huo mstari, aukiri, auseme, autamke, auimbe, aumeze. Hakikishe anga linabadilika, anga la kwako linabadilika, anga la watoto wako linabadilika, anga la kazini kwako, anga la biashara, anga la chochote linabadilishwa na hiyo sauti ya Mungu hapo. Hilo ni agizo la Mungu, hiyo ni sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya kinabii, lazima itimie. Moja, mbili, tatu, twende kwa pamoja.
Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Aha. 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 Turudie tena, tuanzie 25. Imba huo wimbo. Tunasoma 25 na 26. Sasa unapoimba toa ile sauti yote. Biblia inasema fungua kinywa chako, alafu Mungu anafanyaje? Anafanyaje? Anakujaza. Kwenye ufalme wa Mungu hatukaagi hivi kimya. Kwenye ufalme wa Mungu tunapofungua moyo, mlango wa kupitishia baraka ni kinywa. Nimeweka baraka na uzima kwenye mlango wa nini? Wa kinywa chako. Kadri unavyokiri ndivyo inavyoingia kwako. 25, 26. Moja, mbili, tatu, twende.
Na kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba.
Aha. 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 Aha.
Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima ya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Aha. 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 Sasa mimi nikisoma huo mstari pale kwenye jina Yusufu huwa nawekaga la kwangu pale. Sasa mimi ndio Yusufu wa leo. Bwana asifiwe. Uko tayari hizo baraka kuzipata? Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Au amesema nabii yoyote akipita hapa tutapata baraka kwake, au mtume yoyote akipita hapa, au mchungaji, askofu yoyote akipita hapa anaweza kutubariki. Anasema hivi, mimi mwenyewe tu niko hapa siwezi kuwabariki. Kwa taarifa yenu, yaani nikikubariki lazima nitumie gia ya Mungu wa baba yako wewe, yaani nipate kibali kwa baba yako, kama hivyo ambavyo amenipa kibali, nimesimama chini ya upako wake, chini ya mafuta yake. Sasa nikiachilia kwa namna hii, lazima nijenge juu ya msingi ule ule aliyojenga baba yako. Amen. Wangapi wanazitaka baraka za baba yao? Wangapi wanazitaka baraka za baba yao? Mara nyingi wanaopenda, wanaotaka baraka za baba zao huwa unawasikia kwa kelele, namna wanavyoitikia wito wa baraka za baba. Wanaitikia, hutakaa waone wamenyamaza kimya, utasikia zile kelele na kishindo kwamba baraka za baba yangu ziwe juu yao. Moja, mbili, wanaotaka baraka za baba yao katika jina la Yesu.
Anayetaka baraka za baba piga kelele kwa jina la Yesu. Anayetaka baraka ya baba yake piga kelele. Piga Yesu kelele. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema.
Nenda mpaka 17, twende baba.
14 inasema, siandiki hayo ili kuwatayarisha,
Ndio. Siandiki hayo ili kuwatayarisha,
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
bali ninawaonya kama watoto niwapendao.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ijapokuwa kwenye maisha yenu mna walimu 10,000 katika Kristo. Walimu 10. Yaani umelelewa na watu tofauti tofauti, umefundishwa na watu tofauti tofauti. Kabla hujaja hapa, kuna mahali ulikuwa unasali, kuna mahali ulikuwa unasali, kuna mahali ulikuwa unasali, kuna mahali uliokokea, kuna mahali uliongozwa sala toba, kuna mahali ulibatizwa, kuna mahali ulijazwa Roho Mtakatifu. Lakini kwa sasa Mungu amekuweka hapa, walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Ndivyo inavyosema, sio?
ndio, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Soma vizuri baba. Aha. Tufanyeje sasa?
Basi ninawasihi mnifuate mimi. 17.
Aha.
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Inatosha. Unayaona mahusiano ya Paulo na Timotheo. Paulo alikuwa na watoto wengi, lakini hakuna mahali aliyowahi kuwasema wengine wote zaidi ya nani? Timotheo. Alikuwa anazungumza mahusiano, ushirika aliokuwa nao na Timotheo. Alikuwa anaujua moyo wa baba yake na alikuwa mwaminifu kupita kiasi. Na anasema wazi Paulo, namtuma huyu kwenu kwa sababu naelewa atawakumbusha yote ambayo baba yake alikuwa anafundisha. Wakati mwingine kwenye makanisa yetu haya, baba anasafiri, tunamuinua mtu anashika ibada. Msikilize mafundisho yake. Anafundisha vitu tofauti na moyo wa baba yake. Ni kama naye anataka kutengeneza ujiko pale, naye anataka kutengeneza jina. Huwezi kutengeneza jina hapa. Hapa kuna mwenyewe. Unaanza kuprophesy, I prophesy. Kanisa hili halikui kwa sababu hamtabiri. Wewe tunatabiri, wewe ndio hujui. Hapa tu saa hizi niko natabiri hapa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Kuna wakati mwingine unabii wetu huu wengine tunautoa kwa kuimba. Yaani zinakuja nyimbo afu unatabiri kwenye kuimba. Huyu alikuwa naimba hapa kidogo nije nimsimamishe. Yaani kuna saa nguvu ilishuka ikamzidi yeye mwenyewe. Yaani unamuona tu amekamatwa na uwezo wa Mungu. Amen. Ule ni unabii kwa mtu aliyejiconnect na ibada, ananyanyuka na hiyo nguvu. Sema amina. Sema amina. Hebu sema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Anasema hivi Paulo, ijapokuwa tuna walimu wengi katika Kristo, lakini hatuna baba wengi. Mwambie mwenzako hauna baba wengi. Washirika wangu, watoto wangu, unakuta mtu kwenye simu yake ana wachungaji 7. Mwingine ameandika Prophet Daddy, mwingine Pastor Daddy, mwingine kila mtu amempa title yake. Sasa unapita kwenye shida fulani, unapiga simu ya kwanza, Nasema hapatikani, ngoja nimjaribishe dadii mwingine. Si mapepo hayo. Wewe unafikiri ni ukiroho ule? Siku moja mimi namtembelea mtoto wangu mmoja, nimesikia napita pagumu, nimejikoki kweli kweli, naenda nyumbani kwake kumwombea. Nafika sebuleni nakuta kuna watu wamekaa. Sasa afadhali baba umekuja, nyumba yangu ina baraka. Dadi nikutambulishe, huyu anaitwa Pastor fulani, huyu kuna anaitwa Bishop fulani. Wamekuja kunisalimia na wamekuja kuniombea. Baba karibu. Bwana asifiwe. Wewe ungekuwa wewe ungefanyaje? Mimi nilifanya kitu cha kiroho. Cha kiroho sana. Nilipofika pale akatambulisha utambulisho wake, hapo akaniambia baba karibu. Nikamwambia nashukuru sana kwa sababu nimewakuta watumishi wa Mungu wako hapa, naomba nisiwavurugie utaratibu. Nisivuruge upako, nisivuruge ibada, nisivuruge kile ambacho mmekusudia kukifanya. Mungu awabariki sana sana watumishi, niwatakie tu huduma njema, Roho wa Bwana awe juu yenu. Nikabeba vitu vyangu nikaondoka. Mimi siombage mahali pa namna hiyo. Naomba nini? Na huu upako wetu hauingiliani. Upako huu hauingilianagi. Huyo. Na sikuzungumza naye chochote. Amepona akaja kanisani, namshukuru Mungu. Watumishi walikuja nyumbani wakaniombea, hata siku ile walikuja watumishi, na baba alipokuja akawakuta watumishi fulani pale. Nimalize. Nyumbani kwako wanakujaga wengi? Hebu muulize mwenzako, kwako wanakujaga wengi? Wanakujaga wengi? Mwingine yuko hapa, alafu fungu la 10 unalituma kule zaka yako. Dadi, nimeona nikutumie fungu la 10. Hiyo ni laana. Zaka haiendagi popote zaidi ya baba yako. Amen. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 20. 20, 21.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 20 na 21.
Twende baba.
Maandiko yanasema, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami.
Rudia tena.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami.
Nani anaongea maneno? Paulo, sio? Wewe fikiri huduma yote kubwa ya Paulo na utumishi wote ule, eti anaongea anasema hana mtu mwenye nia moja na yeye. Watu wote wale, Efeso wapo, Korinto wapo, Galatia wapo, kila mahali. Makanisa ya Paulo yalikuwa mengi. Anaongeaje hivyo? Hiyo lugha anaitoa wapi? Kwa nini aseme hivyo baba? Baba mwenye watoto wengi. Yaani kanisa kama hili na makanisa mengine ambayo Amon anayasimamia, afa hawa anaongea lugha hiyo. Sina mtu mwenye nia moja nami. Unamaanisha na mimi pia sina nia na wewe? Baba, hebu soma mstari kama unatukolea, kama na wenyewe unatuhusu. Twende baba.
Amen. Filipi 2:20 nasema, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami
Sina mtu mwingine mwenye nia moja nami. Twende.
atakayeiangalia hali yenu kweli kweli.
Anayeweza kuiangalia hali yenu kweli kweli.
21, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
Wengi ni kweli wameitwa, wengi wanaweza kuwa watoto wetu, lakini wanatafuta vya kwao, wala sio vya Kristo. Amina. Imeingia? Imeingia. Nimalize. Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 9. Huu ni mstari mnaofahamu wote. Kati ya mistari inayohubiriwa sana ni hii. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya
28.
28 mstari wa 9 na wa 10.
Aha.
Maandiko yanasema, nawe Suleimani mwanangu,
Ndio. Nawe Sulemani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako,
mjue sana Mungu wa baba yako,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu,
kwa nia ya kumkubali,
kwa nia ya kumkubali.
kwa kuwa Bwana hatafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Anayeweza kukutupa ni Mungu wa nani? Anayeweza kukutupa wewe ni nani? Mungu wa baba yako ndo anaweza kukutupa wewe. Ukimwacha Mungu wa baba yako, huyo Mungu wa baba yako sio kwamba atakuacha, anakutupa. Kuna tofauti ya kuachwa na kufanya kutupa. Ukitupwa unakuwa takataka, unaanza kuishi maisha ya Kaini, maisha ya laana. Kila unachokifanya hakitakaa kifanikiwe. Uliwahi kukutana na vile vikundi wanaitaga wana maombi? Uliwahi kukutana nao? Vikundi vile wanaitaga wana maombi, sio? Wale hawanaga mchungaji na hawanaga kwao na hawanaga baba, ndio maana huwa hawakui. Kama una mmoja jirani mnaishi nao, angalia maisha yao, wana shida, shetani ana nafuu. Lakini kila siku wako kwenye maombi na kila siku wanafunga, hawakui, hawaongezeki, hawanenepi, hawatakati. Kila siku ukikutana nao ndo wanachakaa, ni kuchakaa tu. Kinachowachakaza hawana baba. Kati ya neema Mungu aliyoweka kwa mababu ni kutufanya tutakate. Na kuhakikishia, ukiwa chini ya mafuta ya baba unanenepa, unatakata, hata kama una hela unaonekana tu uko super. Wewe ondoka kwenye mikono ya huyo mtu, tafuta namna nyingine, utachoka kupita kiasi. Bwana asifiwe. Sasa kwenye hili andiko anasema, Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Mjue sana Mungu wa baba yako. Baba yake alikuwa nani? Baba yake wa Sulemani anaitwa nani? Lakini si mnakumbuka madhaifu ya Daudi? Nani anajua mapungufu ya Daudi? Daudi alifanya vituko. Kati ya wafalme na watumishi waliofanya vituko duniani, baba yule. Lakini Mungu anasema mjue sana Mungu wa baba yako. Yaani pamoja na kuchungulia yule dada anaoga, akamtamani, akamchukua, akazini naye, akamfanya mkewe, akaona haitoshi, akamchukua mume wa yule dada, akampeleka kule mbele, kaua, na akamhalalisha yule dada na akamzalisha. Bado Mungu anasema mjue sana Mungu wa baba yako. Hakuna mahali Mungu anasema jihadhari, baba yako alikuwa na shida. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu anasikia? Maana yake baba zetu wanaweza kuwa na madhaifu, wanaweza kuwa na mapungufu, lakini haimuondoi Mungu kwenye maisha yao. Na wewe moyo wako usiuweke kwenye madhaifu yao. Hakikisha unamjua Mungu wao, neema iliyo juu yao, upako waliobeba, kibali walichopewa. Jiconnect pale. Sema amina. Alafu anasema ukishamjua Mungu wa baba yako, ukamtumikie huyo Mungu wa baba yako kwa moyo mkamilifu. Mtumikie Mungu wa baba yako. Kwa sababu Mungu anatafuta tafuta, anatafuta tafuta moyo, anatafuta tafuta mioyo, anatafuta mioyo ya watoto.
Mioyo ya watoto imtumikie Mungu wa baba yao. Na akasema wazi tahadhari, akasema na kuhakikishia, ukimwacha Mungu wa baba yako, walai na kwa pia yeye sio tu atakuacha, atakufanya takataka, atakutupa. Ndio maana kanisa hili mimi siwajui vizuri, lakini nazungumza kile Roho wa Mungu anachonishuhudia ndani. Wengi waliohama kwenye hili kanisa, waliojiondoa kwenye moyo wa Baba, hawaendelei vizuri. Huko walikokwenda wanatangatanga. Hata wale waliochomoka sasa, mimi naenda kuanzisha huduma yangu mwenyewe, nitajitegemea, mimi ndo nitakuwa yote katika yote, mimi Bwana ameniita, naenda kuanzisha huduma huko, bila kibali cha moyo wa baba yao, bila kibali cha Mungu wa baba yao, huduma zao haziendelei, hawakui, zina shida zaidi sana, wamegeuka kuwa matapeli hapa mjini. Lazima apige gia. Naweza kuona katika roho Mungu ananiambia hii shida nipe milioni 2. Bwana amesema. Ukishafika mtu hatua hiyo ameshakuwa tapeli. Lakini siri ni nini? Alichomoka, alimwacha Mungu wa baba yake. Sasa yule Mungu wa baba yake sio kwamba amemwacha tu, yule Mungu mwenyewe alichokifanya ni kumtupa huko. Gharama kurudi ni gharama kubwa sana. Amina. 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 Kama Mungu akikupa neema kuelewa hiki ambacho Roho wa Mungu anakizungumza kwako, utafanikiwa sana. Watoto wangu nawaambia mtafanikiwa sana. Nawaona mnafanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Naona Mungu anatoboa milango ya baraka, anafungua milango mbele yenu. Kwa sababu nini kitatokea? Yule baba ataweka moyo wake hivi, hapo ule moyo utatukumbatia.
Amen.
Ijumaa niliwaambia neno, nilipotoka hapa nimeliombea sana kwenye mkesha wa Ijumaa. Muombeni Mungu vile Mungu atakavyowasaidia. Mpendeni baba yenu. Tena mpendeni upendo wa matendo, sio wa maneno. Muonyesheni mnampenda kivitendo, apate hisia kwamba watoto wangu wananipenda. Akiipata hiyo hisia kwamba watoto wangu wananipenda, moyo wa baba yenu utakaa hapa. Na moyo wa baba ukikaa hapa, baba atapunguza safari.
Amen.
Kinachomfanya baba anasafiri ni kibali. Anakubalika zaidi huko kuliko hapa. Akiwa hapa mnamuona wa kawaida, akienda huko anaonekana ni wa tofauti. Namna anavyohudumiwa huko anakopita huko ni tofauti na vile mnavyomhudumia nyinyi hapa. Mtumishi yoyote wa Mungu, yoyote aliyeitwa, hata Yesu wetu alikuwa hivyo hivyo. Alipokosa kibali nyumbani, Biblia inasema hakufanya miujiza mingi nyumbani. Walikuwa wanasikia miujiza huko Kapernaumu na wapi na wapi na wapi. Watu wa nyumbani kwake walikuwa wanafanya kusimuliwa. Ndio maana siku moja wakasema, fanya miujiza hapa nyumbani kama unavyofanya huko. Hawezi. Kwa sababu miujiza ni msukumo, ni moyo. Moyo ukipata hisia ya msukumo wa kuwakumbatia watoto, ukiwa connected, mahusiano, ushirika kati ya washirika na baba yao, hakuna mtu atazuia miujiza. Inawezekana haujawahi kusikia hicho popote, mahali popote, na kuambia kile Mungu alichosema na mimi. Baba akiwa hapa, akiwaita Jumatano, wanakuja wawili. Akienda kule, akiita watu kuanzia Jumatatu, kanisa linajaa.
Kwanza tangazo tu likitoka, anakuja, ukumbi umejaa, kanisa limejaa. Akiwa hapa akawaambia Jumatatu, Jumanne, wiki nzima nitakuwa hapa. Wanakuja watano. Alafu saa hiyo wiki hiyo hiyo ambao anatakiwa kuwa hapa wanakuja watano wawili, wiki hiyo hiyo akienda Nairobi wanakuja 1000, 2000. Unafikiri moyo wangu utaenda wapi? Nikwambie tu ukweli. Hata mimi mwenyewe hapa nafikiri moyo utaenda wapi? Utaenda kule kwenye kibali. Amen. Akienda kule watu wanapanga foleni, wanaomuona asubuhi, wanaoona mchana, wanaomuona jioni. Anafanya zile huduma za deliverance. Akiwa hapa anaweza kukaa hata mwaka mzima, hakuna hata mtu anaenda ofisini kwake kutaka huduma ya maombi, anayetaka deliverance, anayetaka huduma yoyote ya ushauri, hakuna. Tukikutana Jumapili kama hivi, tutakutana tena Jumapili. Na wengine inakata hata miezi miwili mitatu ndio tunaonekana. Kazi, najua hapa mjini riziki tunatafuta. Tuko sawa? Upo watu wanasafiri masaa 4 5 wanamfuata Amon. Nasikia yule baba anakuja, anahama nyumba. Mwingine anachukua mpaka likizo kazini akamsikiliza. Moyo wa mtumishi wa Mungu unavutwa na kibali. Amen. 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 Amina. Kuna mtu amenisikia? Watoto wangu siku moja waliwahi kunifanyia kitu cha namna. Nilikuwa nasafiri sana mimi. Yaani mimi nilikuwa safari yangu tena afadhali ya Amon na narudi mapema. Mimi nikisafiri miezi mitatu sijarudi. Kuna siku niliwahi kukaa mwaka. Nimeacha kanisa, nimemwachia mama na watumishi walioko hapo mwaka mzima. Nimetoka Zambia, nikaenda Kongo Lubumbashi, nikaenda Kinshasa, nikaenda hivi nazunguka, nakuja kutokea Uganda. Watoto wanalia. Nimerudi nyumbani, nimekaa wiki safari. Narudi nakaa wiki safari. Kumbe watoto wangu wanaumia moyoni. Sisi tunamtaka baba. Tunaujua moyo wa baba, tunajua huduma yake, tunataka baraka yake. Kwa nini abariki wengine, sisi tusipate baraka zake? Siku moja wakanifanyia surprise. Wakajiorganize wa mama, vijana na nini. Jumapili siku nipo, wakasimama. Leo baba, tunataka tukuonyeshe kama tunakupenda. Tunautaka moyo wako. Tunataka utubariki. Baba, hii madhabahu inakuhitaji. Aha, kwa nifanyeje? Kaa hapa. Ukisafiri mara moja moja, sio ndo unaenda kabisa kabisa. Nikamwambia nyinyi ndo mnafanya mimi nisafiri. Unajua walichokifanya? Walikuja wote kwenye miguu yangu, wote wakalala hapo miguuni. Aliyeshika shati, aliyeshika suruali. Nikamwambia jamani, mtateremsha suruali yangu niacheni tafadhali. Wameng'ang'ania na wamelia lisaa zima kwa toba. Baba, tunaomba moyo wako utubariki. Tunaomba tupate kibali kwenye moyo wako. Alafu walipomaliza nikasema nimewabariki, nimewasamehe, nimewatakasa na waahidi nitakuwepo. Ili nionyeshe kwamba tutakuwepo wiki nzima hii, tutakuwa hapa kanisani. Na mimi nataka niwaone kama mtakuwepo. Walifanya kweli. Kila aliyekuja siku hiyo kwenye hiyo semina alikuja na watu wawili watatu. Kila aliyekuja alihakikisha amebeba watu wawili watatu. Alafu ilikuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kila mtu akaleta hela yake. Sijui walipatana, mimi sijui. Hakuna aliyeleta chini ya 100,000. Alafu wote wakaja wakaziweka madhabahuni hapo. Nilimesimama wakazimwaga, mwenye kuleta mchele, mwenye kuleta unga, mwenye kuleta hela, mwenye kuleta sukari. Wakahakikisha wamefanya kwa mioyo yao yote.
Afu Mungu akanisemesha, itazame mioyo ya watoto wako, ibariki. Kuanzia hapo nafikiri sasa nina miaka kama miwili hivi sijasafiri safiri tena, na wanalaha kweli. Amen. Juzi nawaambia Ijumaa sitakuwepo na Jumapili sitakuwepo. Baba umeanza? Sasa sijaanza. Kuna baba yangu amenihitaji mahali. Tengenezeni jambo kwenye mioyo yenu la kumuonyesha baba yenu kwamba mnampenda. Na msimpende kwa maneno, mpendeni kwa matendo. Amena. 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 Amina. Amina. Na kama kwenye moyo wako uliwahi kusema neno lolote baya kinyume na moyo wa baba yako, lile neno hata kama hakuna mtu aliwahi kulisikia, lile neno litakuwa linakula moyo wako. Na leo nikiwa hapa, unahitaji kutengeneza. Kuna neno ulilisema, kuna mawazo mabaya uliwaza, kuna hisia uliona kama baba yako hayuko sawa. Wewe unafahamu hivi ninavyozungumza, Mungu anazungumza na wewe. Isaya 43 mstari wa 18 na 19 anasema, usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari. Futa